Ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ndani ya jiji la kibiashara, jiji lenye hekaheka zake, Dar es Salaam. Hii leo umepigwa mchezo mkali, ni Young Sports Club dhidi ya Belouizdad kutoka nchini Algeria. Ni mambo mengi ambayo watu walitabiri na wengi waliyataraji na mengine yamekuwa ya kushtukiza baada ya dakika 90 kumalizika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa ninaye mchambuzi wa soka Hemed Elisha. Leo atatupatia mambo lukuki, mambo furu, mambo dhahabu, mambo madini katika ulimwengu wa soka. Kwa kuanza na mchezo wenyewe uliopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na tunakumbuka ya kwamba ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Elisha, unautazama vipi ama tupate taswira gani kwa mpira uliopigwa hii leo?
Kwa mpira uliopigwa hii leo baina ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad ni mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana, 90% kwa Yanga kwa mafanikio yao ambao wamepata katika mechi ya leo, lakini ilikuwa ni nje ya mategemeo ya washabiki. Kwa asilimia kubwa hawakutegemea kama ingetokea mechi ya kufana kama hii, kwa sababu matokeo yamekuwa ni mazuri, matokeo makubwa, lakini pia matokeo ya mafanikio makubwa sana ya mchezo wao. Na tukiangalia group lao, group D stage ya CAF Africans, hizi michuano ya klabu, na ilianzia katika, tuliona kikosi kilichoanza ni kikosi ambacho hakina mabadiliko makubwa sana, lakini unaona ni ufundi ambao ulikuwa ni mchezaji mmoja mmoja, kila mtu alijituma kwa aina yake.
Ndio.
Tukianza na namba 1 alikuwa Diarra yao, alikuwa Lomalisa anacheza beki, alikuwa Dickson Job, Baka, Aucho, Maxi, Mudathir, Musonda, Aziz Ki pamoja na Pacome. Lakini substitute ambazo zilikuwa nje nazo zilikuwa ni zinaonekana pia ni substitute ambazo ni tamu pia, ambayo alikuwa nje ni Shomari, alikuwa Kibwana Shomari, Metacha Mnata, Kibabage, Mwamnyeto, Mkude, Sure Boy, Okra, Mzize pamoja na Joseph Guede ambayo ni ingizo jipya katika michuano hii ndani ya Yanga. Kwa mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo poa sana katika hii starting 11 ambapo
Pengine watu wanaweza kutazamia labda huenda ni bahati ya mtende kwa Yanga kuweza kushinda, na ukitazamia mchezo wa awali ya kwamba walishinda, walipigwa bao 3-0.
hii haikuwa bahati ya mtende sana kwa sababu ki tactics ya mchezo tukiangalia kuanzia hizi statistics ambazo tulizipata kwenye first half ni statistics ambazo zilikuwa poa kwa upande wao. Tukiangalia umiliki wa mpira ulikuwa asilimia kubwa juu kwa Yanga, chini kwa upande wa CR Belouizdad. Na tukiangalia eneo la ulinzi, heshima waliokuwa nayo, kiungo cha kati, ushambuliaji, ni sehemu ambazo kila mtu alicheza kwa 90% kwa kiwango chake na wengine viliongezeka zaidi ya hapo. Tukiangalia kwa upande wa backline, ilikuwa ni backline ambayo ina muunganiko mzuri na ni backline ambayo ni ya muda mrefu wamekuwa wakicheza kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ilionyesha kwamba ilifanya na ilisisimua asilimia kubwa ya ushindi uliotokea au ulinzi ndani ya eneo lao. Tukiangalia nani goalkeeper huyu goalkeeper wa Yanga Djigui Diarra ni goalkeeper ambaye ana mafanikio makubwa ndani ya timu ya taifa, wametoka kwenye michuano ya timu ya taifa barani Afrika.
Diarra
Amekuwa ni mchezaji mzuri sana ndani ya kikosi kile. Kwa hiyo ametoka na ubora wake ule ule ambao tulimzoea katika klabu ya Yanga na pia akiwa nje ya klabu ya Yanga ambao tukimaanisha timu ya taifa. Kwa hiyo tukiangalia katika statistics nzima ya mchezo wa leo ambao magoli yalifungwa na Mudathir Yahya dakika 43, na hawakukaa dakika nyingi, ndani ya dakika 3 tu Stephane Aziz naye alionyesha makucha yake, ndio.
makucha yake kwamba akapachika bao lingine la pili.
Dakika ya 48 Kennedy Musonda alionyesha tena makucha yake pia, na Joseph Guede ambaye alikuwa ni ingizo kama substitute dakika 84 pia aliridhisha ya klabu ya Yanga kwa kufunga goli hilo. Lakini pia moja kwa moja tukienda mbali katika magoli hayo yaliwapelekea kwamba Yanga walikuwa wanatamani ushindi huo, kwa sababu tuliangalia aliyekuwa chini, aliyekuwa anaongozana na Yanga nafasi ya pili na tatu, wote walikuwa na pointi 5-5. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo ambao Yanga walikuwa wanautaka sana, kwani kushinda kwao imewapelekea kuwa na alama 8, ambaye anamfuatilia Chini yake kidogo juu ambaye yuko juu yake ni Al Ahly ambaye alishinda mechi yake dhidi ya Medeama goli 1 ambayo ilimpelekea kuwa na alama 9. Kwa hiyo tukiangalia discipline ya mchezo, discipline ya mchezo ilikuwa nzuri kwa sababu tukiangalia hakukuwa na red card, heshima ilikuwa juu. Kwamba yellow cards kwa upande wa Yanga zilitoka 2 ya mchezo mzima. Upande wa CR Belouizdad ilikuwa ni yellow card 1, red card hamna. Fouls zilikuwa ni 19 kwa upande wa Yanga na 10 kwa upande wa CR Belouizdad. Kwa hiyo Yanga walionyesha kujilinda sana, japokuwa hizo faulu hazikutokea eneo ambalo lilikuwa ni la kuharibu mchezo. Kwa hiyo tukiangalia discipline ya mchezo ilikuwa juu kwa upande zote mbili, lakini pia defensive kwa upande wa Yanga ni tackles won walishinda asilimia 75 na 57 kwa upande wa CR Belouizdad. Lakini keeper saves kwa upande wa Yanga ilikuwa 2, lakini saves 4 kwa upande wa CR Belouizdad. Kwa hiyo mashambulizi tunaona kama yalikuwa yanalandana. Pia yeah, ndio.
Piga nikupige.
Clearance chances ambazo zilitokea kwa mchezo wa leo, clearance chances zilikuwa 13 kwa upande wa Yanga, 6 kwa upande wa CR Belouizdad ambayo zote zilikuwa zinatumiwa. Na pia interceptions ambazo zilikuwa zinatokea kwa upande za timu zote mbili katika mechi ya leo. Defensive interception ya Yanga ilikuwa 14 kwa 10 kwa CR Belouizdad, lakini mpira ambayo ile be blocked ambao ni blocks zilikuwa ni 4 kwa upande wa Yanga, 2 kwa upande wa Belouizdad. 4 kwa Yanga, 2 kwa Belouizdad. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwamba takwimu kama zinalandana hivi, ila takwimu ya mashambulizi sasa ilichukua asilimia kubwa kwa upande wa Yanga, kana kwamba ndio maana iliwapelekea asilimia kubwa kwa nafasi ambazo walitumia nyingi kati ya zile ambazo walizipata ilikuwa ni kama 50-50, kwa sababu kuna nafasi ambazo tuliona Pacome aliweza kubaki na kipa
Na goalkeeper moja kwa moja na inaonekana aka kipa.
kipa akaweza kubound ule mpira, umeona.
Ya sahihi.
Kwa hiyo tunaona kwamba ni mpira ambao Yanga walionyesha kwamba kwa sababu waliingia kama underdog, lakini kwa wa underdog ambao walitegemea watu, Yanga walionyesha heshima ya juu sana kwa takwimu ambazo tumetoa katika disciplines ya mpira na defensive ambayo tumetoa. Lakini katika mashambulizi total shoots ambazo zilitokea katika mchezo wa leo ni 16 kwa upande wa Yanga kuendelea goli la CR Belouizdad, lakini total shoots ambazo zilitokea, shots zilikuwa ni 10 kwa upande wa CR Belouizdad kuelekea goli la Yanga. Lakini shot on target ambazo zilitokea katika mechi ya leo ilikuwa jumla ni 8 kwa upande wa Yanga na 2 kwa upande wa CR Belouizdad. Kwa hiyo hapo tukiangalia shots on target ambazo zilitokea, ndani ya zile shots on target nyingi zilizaa goli, umeona? Goli 4. Kama shots on target zimetokea ngapi hizo? 8, 4 ziliweza kuzaa goli. Lakini pia tukiangalia shots on woodwork ilikuwa ni 0 kwa 0, lakini shots blocked 1 kwa upande wa Yanga na 4 kwa upande wa CR Belouizdad. Hivyo hivyo inatuonyesha kwamba Yanga walikuwa juu katika mchezo wa leo kutokana na line up ambayo ilianza katika siku ya leo.
Pengine tukibakia hapo hapo kwako, mchambuzi Hemed Elisha, ni kwamba pamoja na takwimu hizo ambazo ziko bayana kuhusiana na mchezo mzuri uliopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, pengine ni sahihi ama ni wakati maalum sasa kusema kwamba Yanga wamejitafuta, wamejipata na wanastahili ama wameshavuka ile hatua ya kwenda katika robo finali?
Yani kwa mipango ambayo walikuwepo nayo Yanga ilikuwa niseme ni chini ya hapa hatua ambayo wamefikia, kwa sababu malengo ambayo walikuwa nayo ilikuwa ni kuvuka group stage asilimia kubwa. Au yani sio hii nafasi ambayo wamefika, ni nafasi. Mimi ningepongeza klabu ya Yanga kwa sababu imeweka mpango, wamevuka malengo.
Wamevuka malengo,
Kwa sababu tukiangalia msimu uliopita nafasi walioishia walishia finali, lakini ilikuwa ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo tukiangalia nafasi waliofikia sasa ni nafasi ambayo ni haijawahi kufikia kwa miaka ambayo tunaiona kwa sasa. Tumeshaizoea klabu ya Simba Sports Club kufanya vyema kwa hatua kama hizi, lakini Yanga mimi niseme kama imeweza imebadili mchezo ambao matarajio watu tulikuwa nayo, lakini bosi wa Yanga ameweza kufanya mengi makubwa ambayo yanakwenda kufanya Yanga kuonyesha mabadiliko makubwa, kwa sababu tukiangalia usajili ambao unafanyika ni usajili bora, usajili bora sana, ambao tukiangalia wachezaji wa ndani walikuwepo, wachezaji wa ndani ya nchi walikuwepo katika backline, alikuwepo Dickson Job na Baka, Ibrahim Bacca, ambayo walikuwa ni wachezaji ambao wanajuana kwa muda mrefu.
imebadili mchezo hivi. Mabadiliko yeah.
Na Baka amefanya vizuri katika timu ya taifa. Tukiangalia michuano ya kimataifa ambayo imetoka kucheza, ni mchezo mzuri sana amekwenda kuonyesha. Lakini beki ambayo ilikuwa anacheza upande wa pembeni James Lomalisa ni Mkongomani. Ni usajili mzuri ambao au wanakwenda kumtunza vizuri kwa sababu msimu uliopita alikuwepo. Kwa hiyo wanakwenda ni kama bosi anamnawirisha ndani kwa sababu fedha ipo, si ndio?
Ananenepa sasa.
Na upande mwingine wa beki alikuwa ni Atola Yao Yao Kwasi.
Ya Tola ya Okwasi.
Yao Kouassi Attohoula. Kwa hiyo naye ni si mchezaji wa ndani. Kwa hiyo ni mchezaji wa nje. Kwa hiyo naye tunaona kwamba ni usajili, ni matunda ambayo yanapatikana na uongozi wa Yanga. Pia Max Nzengeli, Aucho, Pacome Zouzoua katika kiungo cha kati, alikuwepo Mudathir Yahya ambaye ni mchezaji wa ndani ya nchi, umeona? Kwa hiyo tukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji ni wachezaji ambao ni wakulipwa kutoka nje ya nchi.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona hawa wanakwenda kunufaisha sana klabu ya Yanga. Pia Kennedy Musonda na Aziz Ki ambao walikuwa ni washambuliaji wa mbele. Na pia Diarra tusimsahau kwa sababu naye ni hivyo, ni mchezaji wa Mali, naye ni makubwa sana amefanya katika timu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga niseme kama ni makubwa sana, ni wamezidi walicho malengo ndio malengo ambao walikuwa wanategemea.
Malengo na matarajio walioweka.
Niseme hivyo ndugu mtangazaji.
Bwana, asante sana kwako wewe ambaye umeendelea kuichagua Mwaka TV hapo ulipo. Tunaendelea kukufikishia kila habari muhimu, kila kilicho bora na hapo unakipata. Lengo letu ni moja tu, kuendelea kukata kiu yako ya habari na burudani. Kabla sijakwenda kusema nachotaka kusema ni kwamba shilingi ina pande mbili, ya mwenge pamoja na kichwa. Ni ipi yenye thamani zaidi? Utaniandikia komenti yako, lakini pia kwa uchambuzi uliousikia hapo kutoka kwa mchambuzi wetu wa soka Hemed Elisha, na tumai umekujenga kitu na mambo yatakwenda vema kabisa. Kwa kumalizia, Elisha, kipi ambacho umekiona kwa Yanga ambacho Belouizdad hawakuwa nacho katika mchezo uliopigwa hii leo?
Niseme ni utumiaji wa nafasi ambazo walikuwa wanazipata katika eneo la ushambuliaji. Nyingi walizitumia ipasavyo, na pia ambacho walikuwa nacho zaidi ni backline kuwa na muunganiko mzuri zaidi. Hatuwezi kusema kwamba hawakuwa na muunganiko hawa Belouizdad, kwa sababu tukiangalia backline ambao walikuwa nayo kama huyu Headed, alikuwa na Headed, walikuwa na Banayada ambaye Banayada alikuwa upande wa kulia, pia Lewafa ambaye alikuwa upande wa kushoto, na pia Semi ambaye alikuwa katikati Bengweti, kwa sababu wao walicheza na viungo wawili na washambuliaji ambao walikuwa mbele ni watatu, afu alikuwa mbele mmoja kabisa pale huyu ndugu yetu. Kwa hiyo Yanga waliweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa kuwashika wa jamaa kwa sababu walikuwa na muunganiko mzuri na walikuwa na heshima ya kupoteza, ya kutafuta mpira ambao wamekwenda kuupoteza. Ni hayo.
Naam, ni Hemed Elisha, mchambuzi wetu wa soka hii leo akitutamatishia hivyo katika ulimwengu wa soka. Mimi ni msanuaji wako wakati zote na kufikishia habari zote muhimu. Naitwa MC Mwaka. Asante kwa kuchagua Mwaka TV na usisahau kusubscribe. Maoni yako ni muhimu sana.